Na lugha ya hospitalini au pia unaweza kuita sajili. Sajili nilikuambia pia inaitwa register, na ni matumizi ya lugha kulingana na muktadha fulani. Kwa hivyo leo tunazungumzia lugha ya hospitalini au sajili ya hospitalini. Hospitali ni wapi? Eh? Ukiulizwa hospitali ni wapi unasema nini? Ni mahali unaenda kupata nini? Matibabu, si ndio? Unaenda kupata matibabu, si ndio? Matibabu peke yake ama unaenda kupata wosia, ni wosia ama ni mawaidha kuhusu namna ya kula? Si watu wanaenda kuelezwa? Eh. Na hospitali si matibabu, si watu waendi kujifungua huko ama wewe mzazi wako alikuambia ulizaliwa wapi, ukiwa wapi? Si matibabu peke yake, hata watu hujifungua kule. Kwa hivyo wanaenda huduma zote za tabibu ziko pale, si ndio? Vizuri. Kwa hivyo tunaangalia muhimu sana kwenye mtihani unaulizwa sifa za lugha ya hospitalini. Kwa hivyo sifa za lugha ile. Kwanza ongeza zile hoja hauna. Msamiati maalumu wa hospitalini hutumiwa. Kwa hivyo msamiati maalum wa hospitalini hutumiwa. Kwa hivyo tuna maana, kumbuka kuwa msamiati ni jumla ya maneno yote ambayo unafahamu. Kwa hivyo tukisema kuwa msamiati maalum hospitalini hutumiwa, ina maana kuwa kuna maneno yale yanatumiwa hospitalini peke yake, kwa sababu nilikwambia jumla yote ya maneno ambayo unajua ni msamiati. Kwa hiyo maneno ambayo yanatumiwa na ni ya pale hospitalini peke yake ni kama machela. Machela ni ile inabeba wagonjwa, si ndio? Pia kuna x-ray. Angalia vile naendeleza pale kwenye ubao. Maneno haya yanatumiwa huku peke yake. Pili, lugha hii inakuhoji na kudadisi kwingi. Kwa hivyo kuhoji na kudadisi ni pale unaulizwa maswali mengi. Unaulizwa, unasema, unaulizwa unaumwa na wapi? Unaanza kusema naumwa na tumbo, naumwa na mgongo, naumwa na macho. Unaulizwa ulianza kuumwa lini? Unaanza kufikiria, oh, nilianza kuumwa juzi. Aha. Alafu baada ya kuumwa kwa nini hukuja hospitali siku hiyo? Ukasema nikaenda nikanunuliwa dawa. Dawa zipi? Unaanza kusema dawa zingine zinaitwa nini mara moja. Unaambiwa ziko wapi? Na wakati ulikunywa ulihisi vipi? Daktari anakuuliza hivyo. Watu wengine unajua daktari anakudadisi kwingi. Mtu akiuliza unaumwa na wapi? Nina malaria. Sasa nani amekwambia una malaria? Wewe ni daktari? Umeuliza unaumwa na wapi, badala useme naumwa na nini? Na jino. Mwanafunzi akitaka kwenda nyumbani hapa bure, eh? Dada wa bendera, eh? Anaanza kusema naumwa na jino, naumwa na jino. Na ubani huwezi ona. Mguu unaniuma, mguu unaniuma, tutaona wapi? Tutajuaje? Meno tutajuaje? Unaacha kula. Naumwa na meno, kumbe umeshaacha kijana wako kule nyumbani. Vijana lakini ndio hatari. Vijana, kuna mwingine alikuwa wanafunzi. Sehemu mtu anakuja na sehemu ambayo huwezi angalia, utajuaje? Meno mpaka wewe mwenyewe uhisi, si ndio? Siwezi nikajua. Akitaka kujua na anakuja kila wakati. Nakaa hapo. Matron anipi dawa. Matron aniangalii. We, unaona huyu mtoto wa watu karibu kwenda jamani. Eh? Kwa hivyo kule hospitali kuna kuhoji na kudadisi, unaulizwa yale maswali na tabibu. Unaulizwa kwa mfano, unaumwa wapi? Ulianza kuugua lini? Hali hii imewahi kukupata hapo awali? Je, umepata matibabu mengine hapo awali? Maswali kama hayo. Pia ni lugha yenye siri. Kwa hivyo lugha hii ni yenye siri kwa sababu inawatenga watu wengine kimakusudi. Kwa sababu kumbuka inahusiana na maradhi, si ndio? Unaweza kuwa unaugua ukimwi, utaandikiwa pale ukimwi, kila mtu anaona umeugua ukimwi.
Kitambo nilikuwa naelezwa hivi na nyanyangu. Watu walikuwa wanaenda wanakaguliwa, unapatikana una virusi, alafu unatangaziwa hapo nani wa nani ana ukimwi hapo mbele ya kila mtu. Unajua sasa unaingiwa na unyanyapaa, si ndio? Watu wanakuambaa. Ndio maana kijiko kianguka karibu na wewe anakuambia chukua ni chako hicho. Unafikiria utashikishwa kwa kutumia njia hiyo. Sasa wacha nikueleze. Sasa hivi lazima siri ifanye nini? Idumishwe, kwa sababu unaweza kuwa unaugua pia yale magonjwa ya sehemu za siri. Naanza kuambia watu matron anaweza kuniambia oh, huyu sehemu za siri zinauma. Unajua sasa kila mtu atakuwa anakuangalia, anafikiria tu mambo. Unajua unafikiria tu ugonjwa wa sehemu za siri ni ngono peke yake. Watoto wanafikiria hivyo. Magonjwa mengine si ngono. Mengine unashikishwa pale, unaenda kuanika mali, unaenda kuanika nini, taulo yako, si ndio? Au chupi yako na ya mtu mwingine, si ndio? Au unaiacha ndani ya bweni kwa muda mrefu, si ndio? Unapatwa na ugonjwa kwa kasi kwa sababu ya ule unyevunyevu. Si lazima ngono. Ukiwa tu unaumia, huwezi kutembea, lakini uko hivyo tu umenyamaza. Unaulizwa pale na mwangalizi, unaugua wapi? Hapo. Unaugua wapi? Hapo. Huwa mnanifurahisha. Nne, ni lugha yenye matumaini. Kwa hivyo ni lugha yenye matumaini. Kwa hivyo inampa matumaini nani? Mgonjwa, si ndio? Kuwa atapona, ili mwepushie ile woga nao, inampa matumaini. Pia kauli zimefupishwa. Kauli huwa zimefupishwa. Kauli huwa zimefupishwa. Yaani hapa ina maana kuwa sentensi, kauli ni sentensi huwa zimefupishwa, kwa sababu si unajua yule mgonjwa ni mgonjwa, haizi akazungumza kwa muda mrefu, si ndio? Kwa hivyo unapata kuwa zimefupishwa. Kwa mfano unaambiwa pata hii dawa mbili mara kwa siku, mbili mara mbili kwa siku. Kwa hivyo ina maana kuwa asubuhi unakunywa ile dawa na usiku. Kwa hivyo unaambiwa mara mbili kwa siku, ina maana kuwa, au unaambiwa mbili mara tatu kwa siku, ina maana kuwa badala ya meza tembe mbili asubuhi, tembe mbili mchana, tembe mbili nini usiku, unaambiwa tu mbili mara tatu. Hata daktari wa asemi badala ya mgonjwa, badala ya kusema mgonjwa mwingine aingie, huwa anasema mwingine, si ndio? Amefupisha vizuri. Pia lugha ya mkato hutumiwa. Lugha ya mkato hutumiwa. Kwa mfano utasikia tabibu, yani ule daktari akisema joto baridi, ina maana kuwa badala ya kusema mgonjwa anahisi joto wakati fulani, wakati mwingine anahisi baridi, utasikia tu akisema joto nini? Baridi. Pia hesabu kutumiwa au shirikisho, vile utasema. Unaona ameandika pale kwa dawa 1 times 3. Ina maana kuwa meza tembe moja mara ngapi? Tatu kwa siku, si ndio? Kwa hivyo hisabati inatumika vile. Kuna utohozi mwingi. Utohozi. Yaani ni maneno yameswahilishwa. Ni maneno ya Kiingereza lakini yamepewa mapigo na muwala wa Kiswahili, si ndio? Kwa mfano hapa unatumia neno kama teleskopu. Inapaswa kuwa telescope, si ndio? Unasema x-ray, nilikuandikia x-ray badala ya x-ray, nimetoholewa. Hapa hapa hospitalini lugha rasmi hutumiwa. Kwa hivyo huwezi enda pale hospitalini unaanza kutumia lugha ambayo si rasmi, kwa sababu daktari hawezi, si lazima awe wa kabila lako, si ndio? Kwa hivyo unatumia lugha ambayo ni rasmi, ambayo inatumiwa katika sehemu za nini? Za kiofisi. Tauria hutumiwa. Tauria pia huitwa tasifida au tasfida. Ni pale ambapo unaficha siri. Kuna watu ambao wanapenda kutajataja sehemu nyeti ovyo ovyo.
Ovyo, mtu umemkanyaga na kutolea jina kubwa la sehemu nyeti. Unajua katika mila zetu za Kiafrika utaji yale maneno. Ndio maana unapaswa kuwa na tauria. Mtu anaweza kusema, oh, matako yako yanaonekana. Una tauria kabisa, una. Mtu anaweza kusema, kuna mtu mwingine anasema, oh, nitakunini sehemu fulani. We, haitajwi. Haupaswi kutaja sehemu hizo, sema tu sehemu za siri, si ndio? Kwa hivyo tauria vile vile inatumiwa kwa sababu mgonjwa lazima ufiche siri, si ndio? Ufiche sehemu fulani. Huwezi ukaitaja hivi hivi hadharani. Pia lugha ya unyonge hutumiwa au unyenyekevu. Unyonge na unyenyekevu. Ama unaweza kusema pia upole na unyenyekevu kwa upande wa mgonjwa. Kumbuka huyu unaambiwa pole sana, si ndio? Aha, unaambiwa tena utapata nafuu. Ninakuombea upone haraka. Au ukiona mtu ameugua ndio mtu ajue wewe unajua vizuri kuzungumza, unamwambia ugua pole. Unamwambia hivyo. Kwa hivyo tusome mfano ambao uko pale wa daktari na mgonjwa ndio uone vile hiyo lugha inatumiwa. Nakugoja wewe, nakugoja wewe.
Karibu ndani.
Asante. Jina lako nani?
Ambalo ni muhimu.
Nini shida yako? Nakohoa sana, kifua kinaniuma na mara nyingine nahisi baridi.
Hali hiyo ilianza lini?
Mwezi mmoja uliopita.
Umewahi kupata matibabu yoyote hospitalini?
Nilienda kwa mganga wa kienyeji akanipa dawa ambayo sijui jina lake. Hata hivyo sikupata nafuu.
Hebu lala hapa kitandani nikufanyie uchunguzi. Daktari anachukua stethoskopu na kuanza kumpima mgonjwa. Anampima mapigo ya moyo kisha anamwambia aketi kitini. Anachukua dawa na kumpa mgonjwa kunywa. Pia anampatia tembe za dawa kumeza.
Usipopata afueni rudi tena. Asante daktari, naondoka.
Umeona hayo mazungumzo ya hospitali, si ndio? Hata wewe mwenyewe ukienda hospitalini unaona yale mazungumzo na unakumbuka vizuri.